Kura ambao ni wa chini, include Wakamba ambao ni wale wadogo, wale maskini. Tutasanyana pamoja kuchagua rais anayefanya matako zetu, sio Kalonzo anayetaka kufanya matako ya waizi ambao wanamfuata kutoka Milima Kenya. Hatutaki kuchagua kiragosi puppet ya viongozi ambao wamefurushwa kwa serikali, sasa wanakimbilia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndio waonekana. Kalonzo Musyoka ni KANU. Hatutaki serikali ya KANU 2027. Tunataka serikali mpya, serikali ambayo hajawahi husika na KANU. Tunataka viongozi ambao wanaona kwamba mwananchi ule mdogo anafaa yeye kufanyiwe maslahi yake na kufanyiwe kazi. So kama kuna mtu wowote, hii nataka kuonya Mheshimiwa Rigathi Gachagua tena, usitujaribu kutena imani yetu kama Wakenya, mambo ya deni ya sijui Kalonzo. Kama mna deni na Kalonzo, lipa Kalonzo deni yake kama Rigathi Gachagua. Kalonzo alikuwa naibu rais wakati wa Kibaki 2007. Nafikiri walikuwa kwa serikali wote, hiyo ndio alikuwa amekimbilia kupewa akuwe vice president. So vice president alishafanya kazi yake, aenda tulie. Wakati ni wa mko mpya, mwananchi ule maskini, tunataka kuchagua viongozi wetu. Kama Gachagua anaamini ya kwamba ati watakaa kwa kona fulani watuletee puppet yao, sasa tufuate puppet. I'm sorry Mheshimiwa Rigathi Gachagua, maybe utafute mbinguni, lakini sio Kenya yetu. Enough is enough. Lazima tubadilishe mawazo yetu, lazima tufanye siasa ya kufaidi mwananchi wa kawaida, siasa ya blackmail, siasa ya deni ambao ulituletea William Ruto, kisha William Ruto akuondoa kwa sababu William Ruto alikutumia kama ngazi ili ashinde, kisha lete wale ambao wanajuana kwa vilemba ambao wanapora Kenya kama Uhuru Kenyatta. So kama kuna deni ambao unadai, lipa Kalonzo deni yake. Sisi wa Kenya wote kabila 47 hatuna deni ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ila Kalonzo Musyoka ndio wako na deni yetu, kwa sababu walipewa jukumu ya kufanya kazi wakashindwa na kutekeleza kazi ya mwananchi kawaida. So sisi hatuna deni ya mwanasiasa fulani, wanasiasa ndio wako na deni ya wananchi, kwa sababu wameshindwa kufanya miradi waliopewa nafasi ili watekelezee wananchi. Jambo langu ya mwisho, ningependa kuambia wananchi ya kwamba wakati ni wetu, na wakati ni wetu wa kuchagua taifa mpya. Wakati ni wetu wa kuchagua watu kama kina Magufuli ambao walikuwa Tanzania. Wakati imefika tuchague taifa letu. Wakati imefika tulete mageuzi ya uchumi ndani ya taifa letu, kwa sababu tusipofanya hayo, ndugu yangu, ukidanganywa tena wao wanasiasa, tarajia tena another 50 years kama utakuwa unajuta na unakuwa unasiaga meno na utakuwa unalia, kwa sababu utakuwa maskini kushinda wakati wazungu walikuwa hapa Kenya. Tuchague viongozi kama kina Natembeya, tuchague viongozi kama kina Matiang'i, tuchague viongozi kama kina Caleb Amisi, tuchague viongozi kama kina Ledama Olekina, tuchague viongozi kama kina Alfred Keter, tuchague viongozi wanayejali maslahi ya wananchi, tuchague viongozi wanayepigania wananchi wale wadogo. Tusichague viongozi kwa sababu wanaangalia maslahi zetu. Tuchague viongozi wanayejua kwamba taifa hii inafaa kuendeleshwa wapi na taifa hii inafaa kufikishwa wapi. Ndio maana nasema ya kwamba tushikane wote, watu kama Okiya Omtatah, tukue pamoja, tulete mageuzi ya kwamba wakati imefika watu kama kina Ndindi Nyoro tuweke kura zetu pamoja, watu ambao wanajali maslahi ya mwananchi wa chini, ili tubadilishe taifa, uchumi na uongozi wa taifa letu, kwa sababu hawa wazee hawa KANU wamepanga njama ya kupora Mkenya kawaida. KANU wametupangia njama ya kufanya sisi tukue maskini. Ndio maana nasema kwamba wakati imefika tuzungumuze kama wananchi, tulete watu kama kina Ndindi Nyoro from Central Kenya, tulete watu kama kina Alfred Keter kutoka Rift Valley, tulete watu kama kina Caleb Amisi kutoka Trans Nzoia, akina Natembeya, watu kama kina Matiang'i kutoka Gusiland, ili tupige gunzo ya kuleta mageuzi. Watu kama Okiya Omtatah, tupige gunzo ya kuleta revolution ya uchumi ya taifa la Kenya. Hatutaki siasa ya kwamba sisi ni jamii fulani. Hatutaki siasa ya kwamba sisi ndio tulio wengi. Tunataka siasa ambayo mimi mwana Kenya ambaye mdogo, ninapoenda hospitali nitapata dawa. Ninapoenda hospitali ya umma, public hospital, nitapata kwamba kuna daktari ya kutosha, wale ambao wanafanya kazi ambayo nikienda pale sitapanga foleni muda mrefu kwa sababu nangoja daktari. Ninapoenda public hospital nipate daktari kama wako ya kutosha, hakuna foleni nitapanga kwa sababu daktari ni wachache.
Ninapoenda public hospital nipate ya kwamba kuna mashini ya kupima ugonjwa yangu mimi kama mwananchi kawaida, tukuwe na free health, ya kwamba viongozi ambao wanajali hutu zetu kama wananchi. Ninapoenda kwenye public school nipate kuna walimu wa kutosha, kuna zanati zote za elimu, kuna zile miundo msingi zote na vitu zote ambayo inatakana, kwa sababu elimu ya kutosha si bora elimu, elimu nzuri. So lazima tubadilishe uongozi ili tuone ya kwamba sisi kama wananchi wadogo tunaenda wapi. Vile vile tunachagua serikali ambayo wewe kama kijana ukitoka chuo kikuu, university, unapokuja hapa nje unapata kwanza kutunayo makampani, kampuni, viwanda ambao wanaweza kukuajiri wewe mwananchi ambaye ametoka chuo kikuu, kwa sababu umehitimu. Ukikuja hapa nje unapata kuna kazi kwa serikali ambayo ipo, kuna kazi kwa viwanda, kwa sababu tunataka kuwekeza mali zetu hapa Kenya. Hatuwezi somesha wanatoto ama tuwezi soma ndugu zetu, madada zetu na watoto wetu, ila wakimaliza chuo kikuu wanakuja kukaa chini, wanafanya kazi ambao wafai kufanya.